Alinimwambia, alinifuata akaniambia, "Coach, mimi nafunga sana, nimepungua vizuri yani kila kitu, lakini sasa hivi nilikuwa nasikia maumivu ya tumbo, so nilienda hospitali. Nilipoenda hospitali wakaniambia nina vidonda vya tumbo na dalili ya vidonda vya tumbo H pylori." Kaambia unafunga vizuri? Ndio. Ehe, kwa hiyo unataka iweje? Oh, labda mimi kufunga na imeniletea matatizo, kwa hiyo umeniambia nisiwe nashinda njaa. Nikamwambia okay. Kwa hiyo unafanya nini mpaka sasa? Nimeanza kula mara tatu. Unaweza kudhani ukianza kula mara tatu ndio itakuwa tiba ya vidonda vyako. No, na hali inazidi kuwa mbaya, lakini kwa sababu nameza dawa. Sikia ngoja nikwambie kitu kimoja. Watu wengi wanakosea kitu kimoja. Ukimwambia mtu afunge, huwa wana ile ego, wanataka kupata matokeo lakini hawataki kuonekana mimi mtu fulani alinisaidia. Huwa wengi hawako honest. Sawa? Huwa wengi hawako honest kwa mtu fulani mimi alinisaidia. So huwa wanataka kufanya vitu kwa njia zao wenyewe. Na same same kuna mwingine anauliza hivi, mamangu akiacha sukari, akiacha vyakula vibaya, kila vyakula halisi anaweza kapona kisukari? Nikamwambia mimi sio daktari, mfuate daktari. Yule ana ego. Kwanza nimeangalia page yake, haja ni follow, hana interest na mambo hayo. Anaposti vyakula ya ajabu ajabu, alafu anataka confirmation kutoka kwako. Sasa unakuta mtu amefunga vizuri, lakini anafungulia nini? Maandazi, soda, chapati, mikate. Sawa. Mwingine aliniambia kama mimi nafunga siku nzima, lakini usiku nakula wali. Mimi nafunga siku nzima, lakini usiku nakula chips. Je, nitapungua? Ndio wewe unaishia kubanda vidonda vya tumbo, kwa sababu wakati umeshiba, wakati hujashiba, tumbo lako liko empty, tumbo lako liko very clean. Sawa? Enzymes ziko excited, cells ziko excited, microbiome wako excited. Tumbo lako lenyewe lining peke yake iko excited na chakula kinachokuja. So ukileta chakula kibaya kina inflame moja kwa moja. Ukiingiza sijui juisi, ukiingiza sijui sukari, tumbo liko empty, kila kitu kinaharibika muda ule ule. Okay? Ndio hapo baadaye unasikia nipata vidonda vya tumbo, watakwambia sababu nini? Ni kufunga na sio vyakula vibaya. Uwe H pylori hivyo. Mwingine anakwambia ni mtu ambaye anakwambia anataka kupona vidonda vya tumbo lakini anakula